Kahawa. Kunywa kahawa yangu, napiga story kama hivi. Kwa nyumbani nimetulia, najifunza kutoka kwako. Nikipata kujua unachowaza kuhusiana tunachokifanya, naamini kabisa nitajifunza mengi kutoka kwako. Usisite, fanya kitu ili na mimi niweze kujifunza kwako. Leo kwenye kahawa nimetamani kuzungumzia kitu kimoja kidogo tu, na kuomba uweze kufahamu neno hili, AMKA. Yawezekana AMKA kwako ikawa ni kutoka usingizini, kitandani, kuwa macho na kuanza pilika yako ya siku. Hilo ni neno la msingi, lakini pia hiyo ni maana ya neno hilo la msingi. Lakini inaweza ikaenda mbali zaidi. Dhana ya kuamka ambayo naizungumzia leo kwenye kahawa sio ya kutoka kitandani, la hasha. Ni kuweza kujitambua na kutambua mambo gani ambayo unapaswa kuyafanya katika msingi wako wa maisha. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kuyafikia malengo yako. Kuamka kunamaanisha jinsi ambavyo unatambua kuhusu wewe na umekuwa tayari kuweza kushirikiana na watu wengine ili kuweza kufanya kitu zaidi uweze kuyafikia malengo yako. Kuamka inamaanisha kujitambua, kutambua majukumu yako, kutambua mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, kutambua malengo yako na kuwa tayari kuyasimamia na kuyafanya. Watu wengi tumelala, watu wengi hatujui kuhusu nafsi zetu, watu wengi hatuna malengo, watu wengi hatujui tunakoenda, tunakimbizana tu. Hapana. Dhana ya kuamka inakutaka ukae chini, upange malengo yako, ujue watu gani watakusaidia katika mambo ambayo unahitaji kuyafanya na uwe nao karibu na ujifunze kwao. Ujue vitu gani ambavyo unahitaji kuvifanya ndani ya muda uliojiwekea. Uyaone malengo yako kichwani na uwe tayari kuyasimamia, na uanze kukimbizana maisha kukiwa na utaratibu maalum, na sio tu ushabiki wa kutaka mafanikio bila kujua unaweza kuyapataje. Unapoamka unatengeneza mazingira ya kuwa tayari kutembea kama hatua ya pili. Kutembea maana yake kutakufanya wewe uweze kushirikiana na watu wengi, na wale watu watakaoshirikiana wakusupport, wakuunge mkono kwenye kitu unachokifanya, na katika safari yako ya maisha wawe ni sehemu ya kuweza kufanya uweze kufanikiwa. Ukiamka utakuwa ni msingi kwa watu ambao wako tayari kubeba. Tengeneza mbeleko ili wafanye watu wengine waone thamani ya kitu unachokifanya. Na ukishakuwa umeamka, maana yake tayari una mbeleko, na watu wengine watakuja kukuchukua na kukubeba pale ulipo kuweza kupeleka unakotaka kwenda. Watu wengi tunalalamika ugumu wa maisha, watu wengi tunalalamika kama vitu vyetu haviendi, lakini ukituchunguza kwa makini tumekaa kwenye mazingira ya maisha yetu ya pekee yake, tukiamini kwamba tuna uwezo wa kufanikiwa. Unahitaji watu katika kila kitu tunachokifanya. Unahitaji ujuzi katika kila kitu unachokifanya. Unahitaji uelewa katika kila kitu unachokifanya. Lakini zaidi unahitaji kujua jinsi gani ambavyo watu wengine wataweza kukusaidia. Hivyo basi mahusiano yako bora na watu pia ni msingi bora sana wa kuweza kufanya wewe uweze kufanikiwa. AMKA brother, AMKA sister, AMKA pale ambako upo. Tengeneza fikra chanya kwa ajili ya maisha yako, alafu pambania ndoto zako. Kamwe usiogope, kuna siku utafanikiwa. Na changamoto ambazo unazipitia leo bado ni mtaji kwa maisha yako. Kesho na kesho kutwa utaweza kuyafikia malengo yako kwa sababu ulifahamu kwamba changamoto ni mtaji na sio kwamba changamoto ilikuwa ni kitu ambacho kinakuzuia kuweza kuendelea, bali changamoto ilikuwa ni mazingira ya wewe kuweza kujifunza zaidi ili uweze kufanikiwa zaidi. AMKA brother, tunywe kahawa ili tuweze kuyafikia maisha tunayoyatamani siku zote. Karibu sana.